Kutuliza dhoruba.
Ne ok ging'eyo ni en kod teko mar kweyo apaka.
Ndio maana hata katika maisha yetu tuko na Yesu, tunanena juu ya Yesu, tunaomba, lakini bado hatujui kwamba Yesu anaweza kufanya mambo makuu katika maisha yetu.
Emomiyo kata e ngimawa, wan kod Yesu, wawacho wach Yesu, walemo, kata kamano pok wafwenyo ni en kod nyalo mar timo madongo e ngimawa.
Hatujaamini ya kwamba Yesu anaweza kutenda.
Pok wayie ni Nyasaye nyalo timo.
Ndio maana inafika mahali tunahangaika,
Emomiyo chopo thuolo ma chunywa chandore.
tunatembea huku na huku na kule, tunakuwa na wasiwasi mingi, kwa sababu hatujajua ya kwamba hiyo wasiwasi Yesu anaweza akatuliza.
Wadang'ni koni gi koni to onge. Wabedo kod dang'ni mag paro to onge. Nikech pok wafwenyo ni Nyasaye ni kod nyalo mar kweyo wasiwasigo.
Ndio maana wanafunzi wa Yesu walikuwa wakihangaika na mambo mengi, lakini Yesu alikuwa ametulia.
Emomiyo jopuonjre Yesu ne chunygi chandore kod weche mang'eny. To Yesu nobet abeta.
Ndio wakakumbuka baadaye, kumbe tuko na Yesu hapa.
To nogiparo bang'e ni kara wan kod Yesu ka.
Walijaribu kwa nguvu zao, lakini walishindwa.
Ne gitemo kuom tekregi, kata kamano notamore.
Inaweza fika mahali unaweza ng'ang'ana na nguvu zako, lakini kwa nguvu zako haiwezekani.
Nyalo chopo thuolo, inyalo temo kod tekreni, to kuom tekoni ok nyalre.
Unaweza jaribu kwa pesa ambayo uko nayo, lakini hiyo pesa haiwezi.
Inyalo temo kod pesa ma in go, to kuom pesa no ok nyalre.
Unaweza jaribu juu uko na mali mingi, lakini inafika mali hiyo mali haiwezi.
Inyalo temo nikech in kod mwandu, to chopo kama mwandu ok nyal.
Inafika mali Yesu akiingilia katikati, ndiyo atakusaidia.
Chopo kama Yesu ema kodonjo e diere, to eka onyalo konyi.
Ndiposa Yesu wakaamsha Yesu,
Emomiyo nochopo thuolo ma gichiewe Yesu.
na Yesu akawaambia, kwa nini hamna imani?
To Yesu nowacho negi, ang'o momiyo uonge kod yie?
Biblia inasema ya kwamba
Ndiko wacho niya,
Yesu alinena
Yesu nowuoyo
juu ya dhoruba na wakati.
ewi apaka, ma apaka nowinjo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mambo yakatuliza, mambo yakatulia tu, mambo yakawa shwari.
Ma weche nodok Weche nodok kare.
Ukiwa na Yesu, mambo ni shwari katika maisha yako, mambo yatakuwa shwari.
Ka in kod Yesu, to weche ber e ngimani. Weche nyaka bed maber.
Hii ambayo inakusumbua, Yesu atatuliza, Yesu atatuliza na mambo yatakuwa shwari.
Weche machandi, Yesu biro kweyo. Yesu biro kweyo. To weche biro bedo maber.
Hakuna chochote itakusumbua.
Onge gima biro chandi.
Hii damu Yesu ambayo tunanena juu yake, ale ikusaidie, ikusaidie katika maisha yako.
Remb Yesu mwawuoyo e wiye mondo okonyi. Mondo okonyi e ngimani.
Tusitembee tukiwa na mambo mengi na tusumbua.
Kik wawuoth ka wan kod weche mang'eny machandowa.
Tusitembee na mizigo mingi.
Kik wating're kod misigo.
Tusitembee tukiwa na mastress mingi na tusumbua.
Kik wawuoth ka wan gi dang'ni mag paro mang'eny machandowa.
Inafanya hata ukikula, hata chakula haiwezi ingia.
Miyo kata kichiemo, to chiemo ok nyal donjo.
Haleluya, hata huwezi shiba kwa sababu ya mambo mengi na kusumbua.
Ok iyieng'. Nikech weche mang'eny chandi.
Na Yesu akasema ya kwamba kwa nini mnasumbuka sumbuka bure?
To Yesu wacho niya, nimar ang'o uchandre uchandre kode?
Si muachie Mungu chochote ambacho inatusumbua, tumwachie Mungu.
To kuwene Nyasaye, gimoro amora machandowa, wawene Nyasaye.
Mungu atashughulikia.
Nyasaye biro timo.
Mungu ataishughulikia.
Nyasaye biro.